Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed, kwa jina la usanii natumia B-Boy Gaga, ni mratibu au ni kiongozi wa mashindano haya ya breakdance kutoka Kukae Moto Culture Center, ambayo mashindano haya tunaanzisha kila wiki, ambayo kila B-boy ambaye anatakiwa kushiriki hayo ili kupata mabiboy kama 30 ambao kutengeneza timu ya taifa Tanzania kwenda kushiriki mashindano ya dunia ya Olympic ambayo nchini ambayo Ufaransa 2024. Yeah. Na kufanya competition hii ili kukusanya mabiboy yote Tanzania kuwa kitu kimoja ili kutengeneza timu ya taifa kama maona mpira vile timu ya Taifa Stars. Yeah, tutengeneze timu kama hiyo.
Wewe fungua kama unamuelezea tu.
Namuelezea mtu. Okay. Mashindano haya yanafanyika nchini Ufaransa tarehe 26 mwaka 2024 Agosti.
Mwezi wa ngapi?
Yeah. Pia dhumuni la kuanzisha mashindano haya ni kuwa kitu kimoja Tanzania, breakdance ambayo Tanzania kuwa na umoja. Na pia tulikuwa tunamuomba waziri wa michezo, wa sanaa, wa michezo, utamaduni aje tushike mkono ili kufikia katika malengo yetu, tushika mkono. Pia tunaomba sponsors ambao wanaweza kuja kuwekeza katika Kukae Moto Culture Center ili kuendelea kukuza zaidi kipaji chetu. Maana Tanzania bado breakdance ipo chini tofauti na nchi zingine ambazo Kenya, Uganda. Yeah. Tumejipanga vizuri, ndio maana tunaanzisha mashindano kutafuta watu ambao kila wilaya na kila mkoa. Kama hapa katika ushiriki wetu tumepata watu wa Arusha, tumepata watu wa Morogoro, wametoka wamejitoa ili kuja kuungana na sisi ili kutengeneza timu ya taifa. Kikundi chetu sisi kina B-boys 10, bado tunatafuta B-boys 20 ambao kwenda kushiriki katika mashindano, ambao kila wiki ambao tunaanzisha mashindano haya ya breakdance ambayo inafanyika hapa hapa Kukae Moto Culture Center Makuburi.
Naitwa Grayson Peter, ni msemaji wa Kukae Moto Culture Center. Dhumuni na lengo la kuanzisha mambo yote ambayo yanafanyika siku ya leo na ambayo yamefanyika huko nyuma lilikuwa ni kutafuta vipaji ambavyo vitashiriki katika mashindano ya Olympic ya Ufaransa mwaka 2024. Lakini katika utafutaji wetu tukasema hatuwezi kuchagua mshiriki mmoja mmoja. Tukasema tuandae kama challenge ambayo watakuwa wanashindana, zeni tutachagua katika haya mashindano mabiboy au mabigirl ambao watakuwa wanafanya vizuri na kuwasajili ili ifikapo nafikiri mwaka 2023 watu wataondoka, lakini mashindano ni 2024. Kwa hiyo sasa ili ujipange vizuri lazima kwanza uhakikishe watu wako umewapata vizuri. Sasa tunawapataje? Ndio maana tukaanzisha hizi challenge kwamba mashindano haya madogo madogo tunaanzisha, na pia tukasema tusiwache bure. Tutakuwa tunaanzisha challenge kama hizi ndogo ndogo, na kwa washindi watakuwa wanapata angalau kifuta jasho. Kwa hiyo katika mashindano yanavyokuwa yanaendelea, na sisi tunakuwa tunapata nguvu sasa ya kuchagua wale washiriki ambao tunahitaji ili kutengeneza ile timu ya taifa ambayo itaenda kupeperusha bendera katika mashindano ya Olympic mwaka 2024 Ufaransa. Mwamko ni mkubwa kama unavyoona. Kuna hapa tulipo tu ni bado kuna wengine wapo njiani wanakuja, lakini mwamko ni mkubwa. Watu wengi sana wameomba kuja kushiriki katika mashindano, lakini kuna baadhi ya madansa ambao wapo mikoani, wao tumetumia njia ya kutuma clip. Wanakuwa kama uko mbali, wengine wanashindwa kuja huku da, wanajirekodi clip fupi, wanatutumia, tunazichagua pia. Kwa hiyo tuna utaratibu wa aina nyingi sana ili kuhakikisha tunawapata mabiboy na mabigirls ambao wataenda kushiriki hayo mashindano mwaka 2024.
Kwa majina naitwa Stefano Mlelwa, kwa jina la usanii napenda kuniita B-Boy Steve. Nimekuja kushiriki katika mashindano haya ya Kukae kwa sababu nakuja kuchukua matokeo ya kile nilichojifunza siku zote na kuweza kwenda kulipambania taifa langu, kwa sababu wametuambia tunafanya mashindano haya ili kwa kupata washiriki wataenda kushiriki na kuwakilisha taifa letu, na sisi tumejitoa kwa hilo kwa kila namna.